Karibu sana. Maanake tutakuwa tunajua sasa tutapogusa kwa tuko na
Asante sana.
Na daktari hapa.
daktari kabisa hapa.
Ndio.
Labda pengine utuambie, wewe ni mwanamke chuma.
Ndio.
Tuanzie mbali kidogo. Wewe ni mwanamke chuma, tuzungumze hapa, wababa tuweke kidogo pembeni.
Haswa.
Ilikuwa rahisi na ngumu kiasi gani kwako wewe kuwa kiongozi mpaka hivi sasa?
Naweza nikasema kwamba ilikuwa ngumu mwanzoni, kwa sababu unajua kila kitu unapokianza kinakuwa kigumu.
Ndio.
Lakini katika historia ya uongozi mimi nimeanzia ngazi ya chini kabisa kwenye Umoja wa Vijana na baadaye Umoja wa Wanawake Tanzania.
Naam.
Lakini kabla sijajikita sana kwenye siasa, nikiwa mfanyakazi, mimi nilikuwa kiongozi wa vyama vya wafanyakazi.
Okay.
Nilikuwa mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa mkoa wa Shinyanga, wakati bado tuko na Simiyu.
Okay.
Lakini nilikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa ya chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa, lakini TUCTA, yani shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania. Kwa hiyo nimeanzia ngazi ya vyama vya wafanyakazi kutokea kwenye ngazi ya mkoa mpaka kwenye ngazi ya taifa.
Okay.
Lakini baada ya pale tena, pamoja na harakati zangu za siasa na nini, nimekuwa kiongozi kwenye kata nilikokuwa nafanya kazi. Nimekuwa kiongozi kwenye Umoja wa Wanawake Tanzania kama mjumbe wa Baraza Kuu Taifa. Mpaka juzi kwenye uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa UWT ndo nimemaliza muda wangu, lakini nilikuwa kwenye kamati ya utendaji ya UWT Taifa.
Okay.
Kwa hiyo kwenye swala zima la uongozi nimeanza nikiwa bado binti mdogo sana.
Harakati zilianza mapema.
Zilianza mapema. Lakini kwa sababu nilikuwa na ndoto.
Naam.
Nakumbuka mwaka 2005 kama sio 2006 niliwahi kumwambia secretary wangu pale Shinyanga DC kwamba I wish siku moja nitakuwa mbunge. Sasa alikuja kunikumbusha baada ya kuwa nimekuwa mbunge, mimi nilikuwa nimeshasahau. Kwa hiyo masuala mazima ya uongozi, kwanza ni nini ambacho uko nacho ndani ya moyo wako, ndani ya fikra zako, unatamani kuwa nani, unatamani kufika wapi. Kwa hiyo ukishajenga ile mindset kwamba nataka kuwa mtu fulani, inawezekana, kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo unaweza ukafikia ngazi ambayo unaitaka hatua kwa hatua. Labda naweza nikasema hivyo. Ndio.
Okay.
Sawa.
Walikuchukuliaje wakati unajihusisha na siasa, mfano kwenye familia yako?
Kwenye familia yangu kwa kweli nilipata sapoti kubwa sana, kwa sababu baba yangu ndo alikuwa mtu ambaye anani encourage sana. Ananiambia ishi ndoto zako, fanya kile ambacho unakifanya. Hasa nilivyoingia kwenye vyama vya wafanyakazi, ndio hapo nilipoanza kupata sapoti kubwa sana. Kwa hiyo kama niliweza kuingia kwenye vyama vya wafanyakazi na nikawa kiongozi mpaka ngazi ya taifa, nilikuwa mwenyekiti wa TALGWU wanawake taifa. Kwa hiyo nilivyoanza kwenye harakati za vyama vya wafanyakazi kutetea maslahi na haki za wafanyakazi, baba yangu alikuwa ananitia moyo sana. Mama yangu ndiye alikuwa ananitia moyo sana.
Okay.
Lakini kwenye familia wapo ambao wanaweza kukatisha tamaa.
Yeah, kosekani.
Kaka zangu mimi walikuwa wanaona kama vile hawapendi sana haya mambo ya harakati, mambo ya siasa, lakini baadaye waliweza kuniencourage pia, wakaniambia tunaona wewe una passion hiyo, kwa hiyo endelea.
Okay.
Yeah.
Tunaweza tukasema kwamba ulizaliwa kiongozi, kwa maana umepitia nyadhifa mbalimbali, idara mbalimbali umeweza kuziongoza moja kwa moja.
Ndio.
Tukupongeze kwa hili. Mpaka leo umeingia kwenye siasa. Unayatazama vipi maisha ya siasa?
Maisha ya siasa sio magumu sana na sio marahisi sana. Maisha ya siasa kwanza utakiwa uwe na moyo wa chuma, kwa sababu kwenye siasa kuna mambo mengi. Kwenye siasa kuna upinzani mwingi, unaona, katika wale watu ambao mnakuwa nao, lakini na katika watu wa nje.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye siasa, unapoingia kwenye siasa, maisha ya siasa sio marahisi na wala sio magumu.
Sio magumu.
Ni jinsi ambavyo wewe utayachukulia na kuyaweka kwamba sasa haya mimi naichukua siasa kama ngumu au naichukua kama rahisi. Lakini maisha ya siasa sio marahisi wala sio magumu kivile.
Sio magumu. Kwa nini sio magumu?
Sio magumu. Unajua kitu ambacho umeshakiamua, kitu ambacho unakipenda, utakabiliana na changamoto ambazo utakutana nazo.
Okay.
Kuna kukatishwa tamaa, kuna kuonekana huwezi, kuna kuonekana kwamba why wewe unagombea hiki, why unakuwa hivi. Lakini wewe mwenyewe jinsi ambavyo utaamua kukabiliana na changamoto ambazo utakutana nazo kwenye siasa, basi unaweza ukafaulu.
Okay. Awamu ya ngapi, Dokta, upo kwenye siasa?
Mimi kwenye ubunge ni awamu ya kwanza.
Ya kwanza, okay.
Lakini nimegombea mara tatu.
Uko unajaribu na weko kipembeni.
Nimegombea mwaka 2010, sikupata. Lakini sikukata tamaa.
Ndoto hiyo.
Nikagombea 2015, sikupata. Sikukata tamaa. Nimegombea 2020, Nimepata.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa na matamanio fulani, unapokuwa na nia ya kuwa mtu fulani, kinachotakiwa ni kutokukata tamaa.
Kutamaa.
Japo unakatishwa tamaa sana, huwezi, huyu naye
Mm. Mm.
Man.
anagombea, hawezi, hawezi, hawezi.
Mm. Mm.
Mimi neno hawezi nilikuwa silitaki katika akili yangu.
Mm.
Okay.
Waseme wao lakini sio wewe.
Waseme wao, lakini sio mimi kwamba siwezi.
Mm.
Yaani nilikuwa napambana kwa sababu mara ya kwanza 2010 nimegombea, tulikuwa wagombea kama, hatukuwa wengi sana, tulikuwa kama 8 au 9.
Na
Lakini 2015 tulikuwa kama 12. Na wote wamebobea, na wote wana sifa, na wote wanafaa.
Mm.
2020 tulikuwa 43.
43. Yaani kwenye wachache akashindwa kupenya, amekuja kupenya.
Kwenye wengi ndo kapenya. Mm.
Mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu nakubali.
Unaona? Mipango ya Mungu.
Yeah.
Ndoto, tunaota ndoto, tunatamani kuwa watu fulani, lakini Mungu naye lazima aweke mkono wake.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kama kitu Mungu amekipanga kwamba kitokee na kitatu.
Mm.
Unajua Mungu ni wa majira, ni wa nyakati.
Mm.
Ni wa nyakati.
Kwa hiyo kwa awamu zote mbili wakati wangu ulikuwa bado.
Okay.
2020 wakati wangu ukafika. Imagine tumegombea wengi ndio nikapata.
Ndo kapata.
Aha.
Daktari, umesema awali hapa kwamba ulimshirikisha sekretari ukamwambia bwana iko siku nitakuwa mbunge.
Ndio.
Lakini ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe? Ulikuwa na ajenda gani kwenye nafsi yako kwamba nataka niwe mbunge, nataka niwe mbunge?
Kwa asili yangu nimezaliwa, yani ni mtu ambaye napenda sana kunyoka. Yani blue ni blue na nyekundu ni nyekundu. Kwa hiyo nikaona, nilikuwa naangalia, napenda jinsi the way wanavyochangia, wanavyojenga hoja, mtu anaposimamia kitu ambacho anakiamini. Napenda sana kutetea.
Yeah.
Yaani napenda sana kutetea. Hata nilivyokuwa mdogo mimi, ugomvi wa mtu naweza nikauingilia. Nikiona kwamba huyu anayegombana na huyu anaonewa, basi mimi nilikuwa nasimama katikati ya yule, nilikuwa nasimama upande wa yule ambaye anaonewa.
Anaonewa.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana siku moja na mimi nisimame niweze kuwasemea wengine ambao labda hawawezi kusema. Unaona?
Naam.
Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nacho moyoni kwamba ninapenda yani kutetea.
Kwenda kwa mtetezi.
Ndio maana nilianzia katika utetezi wa wafanyakazi mpaka kuja kufika kwenye siasa.
Mm. Okay.
Okay.
Ndio.
By that time ulikuwa ni mama na ulikuwa ni mwajiriwa kipindi hicho, si ndio?
Ndio, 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 ndio.
Mtumishi wa serikali, lakini ulikuwa unajihusisha na siasa.
Ndio.
Jamii yetu huku Sukumani tunaamini mwanamke ni mtu wa nyumbani, akae apike, ahudumie familia, aangalie watoto na kila kitu.
Ndio.
Uliwezaje kugawa muda wako kuwa mama na kuwa kiongozi?
Kwanza nilikuwa mfanyakazi, lakini ni mama na familia.
Mm.
Muda wangu, kwa sababu najua muda wa kazi ilikuwa ni kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30, lakini baadaye unaweza ukawa na majukumu mengine, labda siku nzima ukawa field.
Ndio. Mm. Mm.
Unaona? Lakini bado ni mama, unaona, bado ni mwanasiasa. Siasa haifanyiki kila siku. Vikao vya siasa vifanyiki kila siku.
Mm.
Vikao, mfano kwa chama changu cha Mapinduzi, kuna ratiba kabisa za vikao vya kikatiba kwa mwaka mzima, ambavyo unajua kabisa kwamba kuna kikao hiki ambacho kinafanyika mara moja kwa mwezi, kuna ambacho kinafanyika kila kota, kuna kingine vinafanyika labda mara mbili kwa mwaka, kuna vingine labda vinafanyika mara moja kwa mwaka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sababu chama kina utaratibu mzuri wa kikatiba kupanga vikao vyake vya kikatiba na kikanuni, haikuwa ngumu. Muda wa kazi ni muda wa kazi na muda wa siasa ni muda wa siasa.
Muda wa siasa.
Na ukizingatia hata kwenye standing order za wafanyakazi, huruhusiwi kujishughulisha na masuala ya siasa ukiwa katika maeneo ya kazi.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa kazini unachapa kazi, na ukiangalia nature ya kazi yangu, huwezi ukafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unapokuwa kazini unadili na masuala mazima ya kazi, kuhudumia wananchi, kuhudumia wagonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kujihusisha. Lakini kunapokuwa sasa kuna kipindi, kuna vikao vya kisiasa, unaangalia muda wako. Kama unaona kabisa kwamba labda imeangukia siku za kazi, utatoa excuse kwa wenzako kwamba mimi kikao hiki leo sitaweza kuhudhuria kwa sababu nina masuala mazima ya kazi.
Mm.
Lakini kama kile kikao nacho ni cha siasa lakini kina umuhimu siku hiyo, nitaomba ruhusa kwamba jamani, mimi naomba ruhusa kwa siku ya leo, kwa masaa kadhaa sitaweza kuwepo kazini.
Mm. Ulikuwa unapata support kutoka kwa mwenzako au kuna wakati alikwambia tu chagua moja bwana, kama unataka kuwa nyekundu kuwa nyekundu, uwe mweupe kuwa mweupe tu?
Nani, mume wangu?
Mm.
Mume wangu alikuwa so supportive.
Mm.
Yaani hata kwenye kampeni alikuwa ananipeleka, ananidrive, ananipeleka yeye.
Wow.
Kwa kweli mume wangu ananisupport sana kwenye masuala mazima ya siasa.
Hongera sana. Sawa.
Ndiyo.
Tunaamini ya kwamba kuna vile vipaumbele vyako vingi ambavyo ulitamani kama nikipata nafasi sasa nitaanza na 1, 2, 3. Vipi vilikuwa vipaumbele vyako mheshimiwa?
Cha kwanza kipaumbele changu cha kwanza ni kuwa sauti ya wanawake.
Sauti ya wanawake.
Okay.
Ni kuwa sauti ya wanawake. Na ndio maana sikwenda kugombea jimbo, nikaenda kugombea viti maalum ili niwawakilishe wanawake.
Okay.
Lakini pamoja na kuwa sauti ya wanawake, nilikuwa na kipaumbele kingine kwa swala zima la afya ya uzazi. Tuseme afya, lakini nikibezi kwenye afya ya uzazi.
Afya kwa jumla.
Okay.
Ukizingatia kwamba nimekuwa katika field hiyo, nimeona ni kwa jinsi gani swala zima la afya ya uzazi limekuwa ni changamoto kwenye jamii yetu. Ukizingatia kwamba kwa jiografia ya mkoa wetu wa Shinyanga kuna watu ambao wanatoka mbali sana kuja kufikia huduma za afya. Japokuwa serikali imefanya juhudi kubwa sana sana sana, ilikuja na mpango wa MAMU kuhakikisha kwamba kila kijiji kinakuwa na zahanati, lakini kila kata inakuwa na kituo cha afya na kila wilaya inakuwa na hospitali nzuri ya wilaya. Lakini bado kuna changamoto kwa sababu sio kata zote ambazo zina vituo vya afya wala zahanati ambazo zina vijiji ambavyo vina zahanati. Kwa hiyo niliona kwamba mimi kama mwanamke, mimi kama mama, mimi kama mdau wa afya, kipaumbele cha afya ya uzazi kwangu kilikuwa ni cha muhimu sana, ni cha muhimu sana. Kwa sababu katika field nimeshuhudia kina mama wakipoteza maisha kwa kukosa huduma, lakini wengine huduma ipo, uelewa wa kuona kwamba umuhimu wa kwenda hospitali mapema au kwenye kituo cha afya mapema au kwenye zahanati mapema, bado jamii yetu kulikuwa kuna changamoto. Kwa hiyo mimi kama mwanamke mbunge niliona kwamba swala zima la afya ya uzazi kwangu ni kipaumbele, kuwaelimisha wanawake wenzangu ambao wako pembezoni, lakini kuhakikisha kwamba tunapaza sauti, vituo vya afya vinaboreshwa, zahanati zinaboreshwa, wafanyakazi wanafanya kazi kwa weledi. Kwa hiyo hicho ni moja ya kipaumbele changu.
Aha. Mpaka sasa kujitathmini sasa, mara baada ya kuwa kipaumbele ukapata nafasi ya kuwakilisha wanawake, ni kwa namna gani umeshiriki kama mwanamke, kama mdau wa afya pia kuhakikisha kwamba huduma hizo pia zinawafikia wanawake?
Kwanza nimekuwa nikipaza sauti sana. Kama unafuatilia bunge, mara nyingi sana napaza sauti kuhusu uboreshaji wa huduma za afya.
Naam.
Na niwashukuru sana, nishukuru sana serikali ya Mama Samia, imejitahidi sana sana sana. Yaani sasa hivi mwanamke akipoteza maisha kwa sababu ya uzazi lazima tuangalie kwa jicho la tofauti. Kwa sababu vituo vya afya vipo, vimeboreshwa. Na kuna vituo vya afya ambavyo vinafanya operation kabisa.
Ndio.
Unaona? Zahanati zipo, japo zina changamoto. Lakini huduma ile ya msingi, ile antenatal care, mama anapokwenda kupata huduma akiwa mjamzito, kabla ya kujifungua akiwa mjamzito, anapokwenda kliniki, karibia kila zahanati inatoa hiyo huduma. Lakini haitoshi bado watumishi wa afya wanatoa huduma mkoba, wanawafata wananchi kwenye vijiji vyao au kwenye mitaa yao, tunaita outreach service,
Okay.
Mm.
wanatoa. Kwa hiyo ikitokea mwanamke amefariki kwa matatizo ya uzazi, kwa kweli ni lazima tukae chini tufikirie why. Inawezekana ni ignorance ya yule yule mama au ile jamii.
Mama.
Unaona? Lakini kwa sababu vituo vipo, vituo vipo na huduma zinafanyika. Sasa ikitokea kuna matatizo ambayo huwezi ukayazuia kutokana labda na umbali mama anapotoka kwenda kituo cha afya au kutokana na uelewa. Unajua kwa sisi Wasukuma mama anaweza akapata uchungu akaamua kukaa ili aonekane yuko strong, jasiri.
Jasiri.
Unaona, amepata uchungu muda mrefu anakaa anajikaza, inakuja kutokea kumbe ile mimba ilikuwa na matatizo. Sasa mpaka akafika hospitali anajikuta amepoteza maisha au amepoteza mtoto. Unaona, kwa kiasi fulani kama mwakilishi nimeendelea kulisemea, lakini nimeendelea kuhamasisha jamii yangu kwamba umuhimu wa kwenda kwenye vituo vya afya mapema ukishakujigundua kwamba wewe ni mjamzito, lakini umuhimu wa kucheki afya mara kwa mara.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mwakilishi naona kwamba nina
Yeah.
achieve hilo lengo langu kwa sababu ninawafikia wananchi, ninaongea nao, ninawahamasisha, ninawaelimisha, natumia hata taaluma yangu kuwaelimisha. Na kama mnafuatilia, juzi Jumamosi tarehe 25 nilikuwa Kishapu.
Yeah.
Nilikuwa Kishapu kwenye kata ya Mwamalasa, ambapo kuna kipindi wakati tunahamasisha sensa, nilitembelea kule Mwamalasa.
Ndio.
Bahati nzuri au mbaya, ninafika kile kijiji cha Mwamalasa, ninakutana na mama mjamzito ambaye alijifungulia njiani. Kwa hiyo nilichofanya ni kumsaidia na kumfikisha kwenye kituo cha karibu cha afya.
Afya.
Na alikuwa anaondoka kwenda Kishapu, ambapo ni kilomita 72 kutoka pale Mwamalasa.
Yeah.
Kwa hiyo nilichokifanya, nilihamasisha ile jamii, nilionana na diwani pamoja na viongozi wachache, nikahamasisha waweze kuwa na kituo cha afya au zahanati.
Cha afya.
Walichokifanya, walihamasika, wakaanza kuchangishana, wamejenga mpaka wamefika renta kwenye jengo la OPD, lakini kwenye maternity wamejenga sasa hivi, yani kule wanapaua kwenye jengo la OPD wameshaanza kupaua.
Safi. Wameshaanza kupaua, okay.
Na walivyoanza kujichangisha wao, na mimi kama mbunge nikatoa mchango wangu wa mifuko 50 ya simenti kwa kuanzia.
Hongera sana.
Wale wananchi walileta kokoto, walileta mchanga, nguvu kazi zao, lakini serikali sasa kupitia halmashauri ya wilaya ya Kishapu, mapato ya ndani walichangia milioni 500.
Okay.
Kwa hiyo mimi naona katika lengo langu lile la kuhamasisha kama mwakilishi linatimia, kwa sababu nimehamasisha jamii yangu, imeweza kuchangia ujenzi wa kituo cha afya ambacho kwa kweli ilikuwa ni hitaji lao, kwa sababu kilomita 72 kwenda hospitali ya wilaya hapo ni Mwamalasa, makao makuu ya kata, lakini kuna sehemu moja inaitwa Magarata, ni kama kilomita 25 zaidi mpakani mwa Igunga.
Mbali sana.
Kwa hiyo kile kituo cha Mwamalasa kishakamilika, kina mama pale watapata huduma, kina baba nao watapata huduma, jamii nzima itapata huduma.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kuachieve hili lengo langu, mimi naona kwamba ninakwenda vizuri.
Tukupongeze sana mheshimiwa kwa namna ambavyo unapambana kupaza sauti kwa ajili ya wanawake hasa katika eneo la afya. Lakini wakati tunapaza sauti kwa wanawake katika eneo la afya, tunaona jitihada, ujenzi wa vituo vya afya unaongezeka, zahanati unaongezeka, hata juzi tulikuwa pamoja Ushetu kule, unakumbuka zinaongezeka.
Ndio, ndio.
Kuna moja ya changamoto ambayo wanawake wanahitaji, nimesha kuzungumza na baadhi ya wanawake, wengine wanajifungulia nyumbani kwa wakunga wa jadi, wanasema kwamba mapokeo ya watoa huduma za afya katika hospitali zetu sio rafiki, lugha kali, matusi. Wakati mwingine tumesikia hata taarifa Ushetu juzi kwamba kuna watu wanaomba fedha mpaka shilingi 50,000 ili aweze kupatiwa huduma. Hili mnalitazama vipi? Sauti mnazipaza vipi? Tunapaza sauti tupate majengo tu. Vipi kuhusiana na nidhamu ya wataalamu wetu wa afya?
Nafikiri kwa sababu tulikuwa wote siku ile Ushetu, na ulimsikia mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ushetu Mheshimiwa Cherehani alivyosema, the way alivyolishughulikia lile swala. Unajua watumishi wa afya ni binadamu kama binadamu wengine, na kila binadamu ana hulka yake. Ukizingatia kwa medical ethics, kwa maadili ya watumishi wa afya, kwanza wanakuwa na viapo, tunakuwa na viapo kwamba nitatimiza wajibu wangu kwa mujibu wa sheria kwa kumhudumia mwananchi bila ubaguzi wowote. Inapotokea kuna mtumishi ambaye labda anakuwa na lugha chafu, labda anakuwa hana mapokeo mazuri, mimi ninavyoamini katika 100 anaweza akawa mmoja au wawili. Na ni vitu ambavyo mtu huwezi kumbadilisha hulka yake. Yaani kuna vitu vingine ambavyo mtu the way Mungu jinsi alivyomuumba ndivyo alivyo. Lakini sio kwamba watumishi wote ni watumishi wanafanya kazi kubwa sana. Watumishi wa afya wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi katika mazingira magumu. Kwanza kufanya tu kazi idara ya afya ni riski Kuna riski nyingi ambazo wanazipata, ni nyingi ambazo wanazipata.
Sana.
Sasa ikitokea kuna mtu ambaye ana lugha chafu, ikatokea labda ana mapokeo mabaya, akatokea labda ni mkali, hiyo ni hulka yake. Lakini kuna vyombo, kuna bodi. Unaona? Kama manesi wana chama chao cha manesi cha taaluma ambacho ikibainika mtu amefanya makosa watamchukulia hatua kutokana na masharti na kanuni za kazi yake. Kuna baraza la madaktari, kuna chama cha madaktari cha taaluma. Ikionekana kuna daktari amekiuka, atachukuliwa hatua Kwa mujibu wa taratibu. Maabara, famasia, kila kitengo kina baraza lake la nidhamu. Kwa hiyo kama inatokea, unajua wakati mwingine unaweza ukafanya kazi hospitali usikumbane na vitu ambavyo wananchi wanavisema, si ndio?
Yeah.
Lakini siwezi kukataa kwamba sijawahi kukutana na watu ambao ana hulka hiyo ya ukali, lakini lazima tutafute na sababu why. Umeomba kazi mwenyewe, umeajiriwa, umeipata kazi, kwa nini unakuwa na attitude hizo? Kuna wengine matatizo ya afya ya akili, huwezi kujua nyumbani kwake ametoka na maswaibu gani, kwa sababu naye ni mama au ni baba na ana familia yake na ana matatizo yake.
Ni kweli kabisa.
Inawezekana mtu akaingia kazini siku hiyo hana mudi nzuri akakuta, lakini mbali na madaktari na manesi labda mnaona kwamba wanakuwa na lugha kali, lakini kuna wateja nao wanapokuja hospitali anamharasi mtumishi. Je, hilo sisi kama jamii tunalichukuliaje?
Yeah.
Tusiangalie upande mmoja, kwa sababu hata mgonjwa anapokuja hospitali na yeye ni binadamu, yule mtumishi na yeye ni binadamu.
Ndio.
Ni mazingira yapi yamepelekea mpaka wale labda wakakwazana? Unaona? Kwa hiyo kwa sababu kuna vyama vile vya taaluma, kuna bodi zile za taaluma ndio ambazo zinaweza zikachunguza kwamba hiki nurse X au mganga X amekifanya kwa sababu gani, kulikuwa kuna mazingira gani ambayo yamesababisha hayo yakatokea. Lakini oi manesi, madaktari, watumishi wote wa idara ya afya wanafanya kazi vizuri sana, na wanafanya kazi katika mazingira magumu wengine, kwa sababu let's say hapa Kahama, nenda kaangalie queue iliyoko pale, lakini nenda kaangalie idadi ya watumishi walioko pale. Unaona? Unatibu wagonjwa mpaka 100 mtu mmoja. Itafika mahala akili ina stuck. Itafika mahali adrenaline inapanda, yani unastukia badala ya kufanya kazi unafurahia, sasa unaanza kufanya kazi unachukia chukia kwa sababu watu ni wengi na wewe labda kama mwanadamu umechoka, unaona? Lakini huwezi ukawacha wale watu. Huwezi ukawacha kuwahudumia. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana watumishi wa sekta ya afya, wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi kubwa. Ninajua ugumu wanaopata kwa sababu nimeishi maisha ya kufanya kazi.
Field yako hiyo.
Najua, ninajua. Tuwatie moyo.
Yeah.
Tuwatie moyo. Sio kwamba wakati wote ni wa kuwalaumu tu. Tuwatie moyo.
Okay.
Kumbe na sisi tunatoka nyumbani kwetu tuna matatizo kibao tu hapa.
Wanafanya kazi katika ndio.
Hela huna, mwezi mgumu. Unafika nesi anakuambia subiri, vumilia kidogo nianze na huyu.
Vumilia kidogo nianze na huyu.
Ah, wewe bwana nesi nitakusema kwa mbunge wewe bwana.
Nakwambia yani wewe sijui ipo.
Na vile tunazo namba zao.
Au unafika mahala unamkuta nesi.
Zisimu
Unajua wakati mwingine manesi wanafundishwa kwa sababu ni taaluma yao.
Yeah.
Kuna kiu kubwa ya wagonjwa. Sasa kuna mwingine ambaye ni mgonjwa zaidi. Wote ni wagonjwa wamefika hospitali. Mwingine ni mgonjwa zaidi, hawezi. Zikipita dakika 10, 15 anaweza akapoteza maisha. Nesi anasema ngoja nihudumie huyu kwanza, alafu na nyinyi nitawahudumia. Sasa hiyo hiyo simu. Nakwambia tumekuja hapa toka asubuhi, hatuhudumiwi, hatufanyi nini. Pamoja na kwamba wapo ambao wanatumia labda nafasi hizo vibaya, lakini kwa kweli kiufupi wanafanya kazi vizuri sana.
Okay.
Wanafanya kazi vizuri kama wapo. Na medical officer in charge au nurse in charge akishalijua lile likaripotiwa, huwa wanachukuliwa hatua accordingly.
Okay.
Okay.
Sawa, umesema vizuri sana kwamba ulikuwa unataka kuhakikisha kwamba kama ambavyo ilani ya chama chako pia inakutaka ama inataka kutoa huduma za afya katika kila kata ikiwezekana. Mpaka sasa hivi wewe tunasema ni kama vile msimamizi wa majimbo yote hapa Shinyanga. Kwa tathmini tu, vituo vya afya vilivyokuwepo vinakidhi uhitaji wa ukilinganisha na idadi ya wananchi ambao wapo mkoani Shinyanga?
Ya, sasa hivi according to nani, kutokana na sensa ambayo imefanyika, idadi ya watu katika mkoa wa Shinyanga ni takriban 2,241,000.
Ndio.
Unaona? Lakini kwenye swala zima la sekta ya afya, vituo vya afya vimeongezeka. Tuna vituo vya afya katika mkoa mzima kama 284
Katika mkoa mzima.
280.
mkoa mzima.
Okay.
Tuna hospitali 10 za serikali, ziko 7, ya taasisi iko 1.
Okay.
Lakini tuna vituo vya afya 30 mkoa mzima. Na tuna dispensary 235. Kwa hiyo serikali imefanya kazi kubwa sana ukilinganisha na hapo mwanzo, let's say miaka 5 nyuma iliyopita mpaka kufikia 2022 vituo vya afya viko 30 na vipo ambavyo vinaendelea, hivi ni ambavyo vinafanya kazi. Lakini vipo ambavyo vinaendelea kujengwa.
Okay.
Hospitali zinaendelea kuboreshwa. Mfano Shinyanga DC kulikuwa hakuna hospitali, sasa hivi hospitali ipo. Msalala hospitali ipo, Ushetu hospitali ipo, ya Kahama mnaiona nyie kila siku jinsi ambavyo yani ile inafaa kuwa ya rufaa ile.
Namna ambavyo inaenda.
Unaona mambo yanavyoenda?
Yes.
Majengo mazuri, lakini vifaa vya kutosha vya kisasa. Hospitali yetu ya rufaa ya Shinyanga juzi kulikuwa kuna ugeni wa makamu wa rais.
Makamu rais.
Katika ile taarifa tulipata taarifa kwamba kuna CT scan.
Iko Masekelo inakumbuka hospitali ya.
Unaona? Masekelo. Mwawaza kule.
Mwawaza.
Kwa hiyo mtu badala ya kwenda Bugando sasa hivi atakwenda wapi? Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Kwa kiasi kikubwa sana naipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Imefanya kazi. Nasikia juzi juzi hapa kuna hela za tozo kwa ajili ya COVID-19. Zimeelekezwa kwenye hospitali. Zimeelekezwa kwenye miundombinu ya hospitali, kwenye vifaa, imeelekezwa kwenye shule, imeelekezwa kwenye barabara, imeelekezwa kwenye maji. Jamani, tufanyeje sasa Tanzania?
Mheshimiwa, nimekuwa nikikufuatilia ama tukikufuatilia pia unapokuwa kwenye vikao vya bunge kule, unapambana, unapaza sauti sana kwenye eneo la afya. Nikupongeze kwa sababu najua ni eneo lako, mlifanya kazi kwa muda mrefu. Kuna siku ulipaza sauti bana, ukatugusa sana sisi wanaume. Akasema bana, wanaume ninyi bana, mwanamke akienda kupima ujauzito akasema I mean akiwa na ujauzito akienda hospitali akipimwa HIV, ninyi mnajipa matokeo kwamba bwana na mimi ni mzima, Niko vizuri.
Niko vizuri.
Kwa kweli mnafuatilia
Hii inakuumiza kiasi gani kwa wanaume wamekuwa ni wazito kujitokeza kwenda kupima HIV?
Unajua mimi nimefanya kazi katika kitengo cha HIV.
Ndio.
Nilikuwa CTC coordinator.
Ndio.
Nilikuwa mratibu wa tiba na matunzo kwa wagonjwa wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Okay.
Ninajua
kwamba wanaume ni wazito.
Wanaume ni wazito kwenda kupima.
Ndio.
Na wanaume ni chanzo kikubwa cha ongezeko kubwa la ugonjwa wa ukimwi. Kwa sababu gani? Wanaume wengi hawajui afya zao. Unaona? Mwanamke akishabeba ujauzito akaenda hospitali, kwa sababu kulikuwa kuna utaratibu mzuri ambao serikali iliuweka.
Ndio.
Yule kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Naam.
Kwa sababu tunatamani siku moja watoto wote wanaozaliwa na couple ambayo ni HIV positive wawe negative. Unaona? Sasa tukifanya interventions zile zikifanyika, watoto wanazaliwa bila maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa kukawa kuna program ile kwamba mama mjamzito anapokwenda hospitali anatakiwa apime afya yake. Akijulikana yuko positive basi anaanzishiwa anapata huduma ili kumzuia mtoto asipate nini? Maambukizi ya virusi vya ukimwi. Baba haendi kliniki, anaenda kliniki ni mama. Mama akienda kumwambia baba ni njoo upime, baba hataki. Sasa wewe umeshapima, inatosha. Basi wewe kama umepima inatosha. Hajui kwamba kuna couple ambayo baba ni positive, mama ni negative, ambayo tunaita discordant couple. Kwamba mnaweza mkawa mnaishi pamoja kama mke na mume, mmoja akawa ameathirika, mwingine hajapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kwa kweli tunapaza sauti kina baba wajitokeze kwenda kupima. Kina baba wengi hawapendi kupima afya zao. Sijui ni stigma, yani wanajinyanyapaa wenyewe. Yani wanajinyanyapaa wenyewe. Na anaamini kwamba mke wangu akiwa negative basi mimi na mimi ni negative.
Negative.
Lakini wakati huo anapita sehemu nyingi.
Yeah.
Unaona? Kina baba juzi wamesema kuna utafiti umefanyika Dar es Salaam kule. Sijaona hizo data zake, nikasoma na mimi nikaelewa kwamba wanaume kila mwanamume wa Dar es Salaam ana wanawake zaidi ya 9.
Yaani hiyo wanasema ni more than three suitors one husband.
More than,
Hiyo ni zaidi.
Unaona?
Hiyo ni zaidi.
Na wewe ulisikia Lucy?
Nilisikia.
Ulisikia wewe utafiti uliofanyika Dar es Salaam.
Ndio.
Haya kwa jamii yetu huku ya Kisukuma ambao kuoa wanawake wengi hiyo ni kawaida, mila na
Ni kawaida. Yaani utakuta ana mke Ushetu, ana mke Kahama, ana mke Msalala.
Sasa kama mwanamume una wanawake 9, mwanamke mmoja au wawili ndio wanajua afya zao, wewe hujui afya yako, unategemea nini? Wewe ndio utakuwa chanzo cha kuendelea kusambaza maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kabisa
Kwa hiyo niwatake kina baba, hata kama mke wako amepima akakwambia kwamba hana maambukizi ya ukimwi kwa kipindi hicho, wewe baba nenda kapime na wewe ujue, ili muishi kwa amani.
Ndio.
Unaona, ili muishi vizuri, kila mtu akiwa anajua afya mwenzie.
Kila mtu akiwa anajua afya mwenzie.
Ndio.
Sawa kabisa. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo pia tunatamani kuvifahamu ni kwa namna gani sasa umekuwa ukivizungumzia hivyo, maanake tunaamini hata wewe unaweza ukafanya mikutano ya hadhara kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani na wananchi wote kwa pamoja kuhakikisha hili jambo linaenda. Kwa namna gani umekuwa ukifanya pia mikutano kuhakikisha kwamba elimu hii wanaume inawafikia inavyotakikana?
Mimi ni ajenda yangu. Ninapokwenda, hata kama ninaenda kuongea masuala mengine yanayohusu elimu, lakini lazima nichomekee swala la masuala mazima ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mm.
Ninapokwenda, ninapokutana, hata tunapokutana, hata tukikaa kuongea na kaka hapa baada ya nani ya kipindi,
Naam. Mm.
Lazima mwambie.
lazima nimwambie bwana kapime ujue afya yako.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mimi ni ajenda, ni ajenda. Na bahati nzuri hata kule bungeni nilikuwa kwenye kamati ya masuala ya ukimwi, na hata sasa hivi tena Mheshimiwa Spika ameniteua tena kuwa kwenye kamati ya afya na masuala ya ukimwi.
Mm.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo ni sehemu ambapo nitaendelea kupaza sauti. Tunapokutana wawili watatu, tunapokutana kufanya mikutano, lazima tuongee masuala mazima ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Unadhani kuna umuhimu wowote wa wanawake kuwepo kwenye nafasi za uongozi kuchochea maendeleo?
Kuna umuhimu mkubwa sana sana sana. Kwanza kumbuka, mwanamke ni kiongozi kwa kuzaliwa, kwa nature Mungu alivyotuumba, mwanamke ni kiongozi.
Eh.
Wakati Mungu anamuumba Adamu alisema nitakuletea msaidizi.
Okay.
Aliona kwamba Adamu peke yake hataweza. Kwa hiyo bila mwanamke kuwepo kwenye nyanja za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii, maendeleo yatakwenda taratibu sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani kuna umuhimu mkubwa sana mwanamke kuwepo kwenye masuala mazima ya siasa ili aweze kupaza sauti. Mwanamke ni mlezi, mwanamke ni kiongozi, mwanamke anaweza. Hakuna tofauti ya mwanamke na mwanamume katika masuala mazima ya uongozi.
Mm.
Wote tuko sawa na wote tunastahili kupata nafasi sawa.
Yeah.
Lakini kutokana na mila na desturi zetu, jinsi tulivyolelewa, sasa hivi mimi sasa hivi silei hivyo wajukuu zangu.
Mm.
Mimi sasa hivi na mjukuu, sitamlea hivyo.
Mm.
Nitamlea kuwa kiongozi,
Ni wa kike mjukuu?
Okay.
ni wa kike.
Okay.
Sitamlea kuwa mama wa nyumbani, kazi yake kuosha vyombo, kupika, afu mtoto wa kiume kazi yake yeye ndio kufanya zile kazi ambazo zinaonekana, sijui kwenda shule, sijui kufanya nini.
Mama. Mm. Kwa kumtengenezea ndoto kwa daktari na nini.
Hapana. Tuwatengeneze watoto wetu toka siku ya kwanza tunapowapata kwa usawa.
Mm. Okay.
Mwanamke ni kiongozi, tena ni kiongozi. Angalia sasa hivi Mama Samia anavyoupiga mwingi.
Mm.
Angalia mambo anayoyafanya makubwa kwa kipindi cha miaka miwili tu.
Mm. Mm.
Angalia mafanikio ambayo tunayaona. Kwa hiyo sisi wanawake sasa hivi tunajivuna.
Yeah.
Wanawake wanaweza, ni swala la kupewa nafasi. Kitu ambacho kinatufanya wanawake tusionekane ni kutopewa nafasi. Lakini tukishapewa nafasi tunafanya. Angalia mfano Mama Samia anavyofanya. Alikuwa makamu wa rais, amekuwa rais sasa hivi. Angalia mambo anayoyafanya ni makubwa. Angalia viongozi wanawake, mawaziri waliopo. Mwangalie Umi Mwalimu, mwangalie Angela Kairuki, mwangalie Pindi Chana, waangalie wakuu wa mikoa.
Yeah.
Mm.
Tulikuwa na mkuu wa mkoa Mama Mjema hapa, angalia kazi alikuwa anazifanya.
Eh.
Mm.
Angalia
Tumeletewa pia Christina Mndeme.
Mm.
Christina Mndeme naye, angalia mambo aliyokuwa anayafanya, alikuwa naibu katibu mkuu.
Mm.
Yeah.
Naam.
Kwa hiyo wanawake ni viongozi kwa kuzaliwa by nature. Wakipewa nafasi, tatizo ni kwamba wanapokuwa nyuma nyuma huko hawapewi nafasi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo na sisi kama wanawake lazima tutoke front, na ndio maana tunagombea.
Inakuwa ni ngumu kiasi gani kushirikiana na wabunge ambao wanamiliki sasa majimbo yao? Wewe ni mbunge wa viti maalum, wanaume ndio wapo kwenye yale majimbo, asilimia niseme kubwa, si ndio?
Yeah.
Mimi kwa kweli nawashukuru sana wabunge wa mkoa wa Shinyanga. Kwa upande wangu mimi tunashirikiana nao vizuri sana. Na ndio maana mnaona kila alipo Cherehani nipo, kila alipo Idi nipo, kila alipo Katambi nipo, kila alipo Ahmed nipo, kila alipo Butondo.
Mm. Nipo kabisa.
Juzi nilikuwa kwa Butondo kule.
Kishapu kule.
Hakuna shida. Kwa sababu gani? Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
Udhaifu
Sisi wote ni wabunge, na bahati nzuri sisi wabunge wa viti maalumu tunakava mkoa mzima.
Mm.
Mzima.
Japo kuna baadhi ya sehemu, baadhi ya mikoa kunakuwa kuna msuguano, labda mtu anakuwa na mashaka. Unajua, ngoja nikwambie, kama hujiamini
Mm.
Mm.
utapata mashaka ukimwona mbunge wa viti maalum anakuja kwenye jimbo lako. Utakuwa na mashaka kama hujiamini.
Mm.
Lakini kama unajiamini, wala mashaka ya nini?
Mm. Unajua tu mwenzangu kaja kuongeza nguvu, maendeleo yapatikane.
Mwenzangu kaja kuongeza nguvu tena. Mfano mimi Cherehani huwa ananiita, ambia bwana, hebu njoo, njoo huku, njoo huku, njoo ongeze nguvu.
Mm.
Hiyo siku nakuja Ushetu, nilikuwa natoka nani, nilikuwa natoka Kishapu Mwamalasa.
Mm. Kishapu. Mm.
Nimetoka kule saa 8, kabla saa 10 nilikuwa nimeshafika Ushetu.
Ushetu. Mm.
Mm.
Idi akiwa na shughuli zake na nafasi na kwenda, hana mashaka. Unajua, ngoja nikwambie, wabunge wa CCM wengi wanajiamini. Ukikuta mbunge wa jimbo anagombana na mbunge wa viti maalum, ana mashaka, hajiamini.
Wakati fulani huwa wanasema mnavuka mipaka, mnawaingilia zaidi kwenye kazi zao.
Mipaka ipi? Mimi sina kazi. Mfano sisi wote sisi ni wabunge wa jimbo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote tunawakilisha wananchi. Unaona? Napo hapa pale na hapa kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nawakilisha wananchi. Wananchi wa Kahama natakiwa nipaze sauti. Wananchi wa Shinyanga vijijini, Shinyanga mjini, Kishapu, sijui Msalala wapi, lazima nipaze sauti. Lakini cha msingi hapo ni mawasiliano. Unapokuwa na mawasiliano mazuri na mbunge wa jimbo, hawezi kuwa na mashaka na wewe, kwa sababu unamtaarifu, mimi leo nitakuwa kwenye jimbo lako, nitafanya 1 2 3. Huwezi kwenda nyumbani kwa mtu bila hodi jamani. Na ndio maana hapo matatizo yanapoanzia. Wewe uje nyumbani kwangu tu mara pa umeshaingia chumbani.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Na juzi juzi tumemsikia hapa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Taifa kutokea Chama cha Mapinduzi, Mary Chatanda alitoa maagizo kwa wabunge wanawake ambao ni viti maalum mpo kwenye mikoa huku kuhakikisha mnafanya mikutano, kushirikiana na wabunge wa majimbo kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo wananchi wako nazo zinatatuliwa kwa wakati.
Ndiyo, Mary Chatanda.
Mpaka sasa umefikia wapi?
Mimi mpaka sasa hivi nimeshafanya mikutano mitatu. Nishafanya mikutano mitatu toka nimetoka bungeni.
Okay. Naam.
Maanake mimi napotoka bungeni narudi jimboni, narudi Shinyanga. Na makazi Shinyanga mjini.
Haukai Dodoma wewe?
Sina nyumba Dodoma ya kukaa. Nyumba ninayokaa Dodoma ni kipindi ninachokuwa bungeni.
Naam.
Sina nyumba Dar es Salaam kwamba nakaa. Mimi nikitoka Dodoma ni Shinyanga, ni Kahama, kwa sababu mimi mwenyeji wa Mwanza, najenga Mwanza pamoja na Shinyanga mjini.
Shinyanga. Okay. Sawa.
Kwa hiyo ninapotoka bungeni ninakuja mkoani. Naangalia nini ambacho nimekipanga, kwa sababu lazima uwe na mpango kazi, lazima uwe na ratiba. Kwa hiyo kwa kipindi hiki nilikuwa na ratiba za kufanya mikutano, za kutimiza ahadi ambazo nilikuwa nimeziahidi kwa wananchi, na tunaendelea na ninaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo nimelitimiza lile swala ambalo mwenyekiti wetu Mama Mary Chatanda ametuasa sisi kama wabunge. Unajua mara nyingi sisi wabunge wa viti maalum unaona kama vile huwajibiki kwa wananchi wote, of which tunafanya sio sawa. Tunatakiwa tuwe na mikutano, tuongee na wananchi, na kwa sababu kwa miaka 5 iliyopita masuala ya mikutano ya hadhara ilikuwa imezuiliwa. Kwa hiyo mbunge alikuwa anatakiwa afanye kama Cherehani afanye mikutano yeye kwenye jimbo lake, Idi naye afanye mikutano kwenye jimbo lake. Walikuwa wabunge hawaruhusiwi kutoka jimbo moja kwenda jimbo lingine la mwenzako, labda mkoa mwingine kwenda kufanya.
Jimbo lingine.
Na juzi mimi nilikuwa Geita, nimekwenda Geita, nimekuwa na mkutano, kuna mbunge rafiki yangu Rosie alikuwa na gawa vifaa kule. Tumeenda kwenye shule moja, shule nzuri sana ya Nyankumbu, ambayo mwaka jana watoto wa form 6 wote walikwenda chuo kikuu.
Yeah, safi sana.
Watoto wote waliomaliza form 6 wa shule ile walikwenda chuo kikuu.
Walienda chuo.
Niliona ripoti yako ukipongeza sana hiyo hatua ya
Unaona. Lakini watoto ambao wamemaliza form 4, watoto 160 waliingia form 5.
I see.
Except 8. Kwa hiyo nilikwenda kwenye ile shule mimi kama mbunge, ni jukumu langu, kama kuna sehemu wanafanya vizuri na kwenda naangalia, unaona. Kwa hiyo bado tunaendelea, ndio tumeanza, ndio mikutano ya hadhara imefunguliwa. Kwa hiyo ndio nimeanza. Kwa hiyo kwa kipindi tu hiki cha mapumziko yangu ya kazi za kibunge nimefanya mikutano mitatu.
Aha.
Okay.
Ndio.
Mheshimiwa, tubaki hapo, umegusia kidogo kwenye eneo la elimu. Uko kwa wewe ni mbunge kwenye mkoa ambao una changamoto sana ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Wewe ni mama na umesema kipaumbele cha kwanza ulikuwa unahitaji kwa sauti ya wanawake.
Ya wanawake. Na hiyo ilikuwa ni moja ya kipaumbele changu, nilikuwa sijaitaja tu, ya masuala mazima ya unyanyasaji wa kijinsia.
Vipi hapo unashiriki vipi kututoa? Kwa kama Kishapu ulikuwa juzi kuna balaa kule Kishapu, nimewahi kufanya kazi mara kadhaa kule.
Ndio.
Vitendo vya ukatili ni vingi sana.
Ukatili wa kijinsia kwa mkoa wa Shinyanga unashamiri, unaongezeka. Siwezi kusema kwamba kwa miaka hii miwili mitatu umeongezeka sana kushinda miaka ya nyuma, kwa sababu data za nyuma sana sina uhakika nazo, kwa sababu mitandao ilikuwa haijasambaa sana. Sasa hivi tunaona kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia vimekuwa vingi, yani vimekithiri. Kinachosaidia kujua ni kwa sababu ya mitandao, utandawazi. Kitu kinatokea Mwakitolyo kule, watu wanarekodi wanatuma, na ufuatiliaji unakuwa. Mimi kwa kweli ninapinga ukatili wa aina yoyote.
wa kijinsia, uwe kwa watoto, uwe kwa wanaume, uwe kwa wanawake. Ninaupinga vikali, na ndio ajenda yangu sasa.
Okay.
Hii ajenda nimeibeba, ukizingatia kwamba mkoa wetu wa Shinyanga upo katika mikoa mitano inayoongoza kwa ukatili wa kijinsia. Uko katika mikoa ambayo inaongoza kwa mimba za utotoni. Maanake napo mtoto kimuozesha bado mdogo unamkatili, ni ukatili vile vile.
Ni kweli.
Lakini drop out ya shule bado mkoa wa Shinyanga unafanya nini? Unaongoza. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia kwa sasa hivi kwa kweli ni ajenda yangu kama mwanamke, lakini ni ajenda yangu kama mbunge. Ni lazima tupaze sauti. Na tupaze sauti kuanzia ngazi ya jamii. Ukatili wa kijinsia mwingi unafanyika kwenye ngazi ya jamii. Baba anamnajisi mtoto wake, mjomba anamlawiti mtoto, mama anamwadhibu mtoto mpaka anamjeruhi. Juzi hapa imetokea hapa Kahama, sijui ni wivu wa mapenzi, sijui ni kitu gani, mtu kamwagia maji mwenzie, kaungua, kamunguza yeye pamoja na mtoto. Huo ni ukatili. Kwa hiyo ukatili uko kwenye nyanja zote. Wanaume wanafanya ukatili, wanawake wanafanya ukatili. Hamna ambaye ana nafuu. Kwa hiyo hiyo ni ajenda yetu kama wanawake. Na kwa sababu kuna wanaharakati wengi ambao wanashiriki na masuala ya ukatili wa kijinsia, kinachotakiwa ni ushirikishwaji. Hatuwezi kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa kufanya kazi moja moja. Yale mashirika ni lazima tuungane na hayo mashirika, lazima tuungane na jamii, lazima tuungane viongozi kuhakikisha kwamba tunapinga ukatili wa kijinsia. Na nyie kama vyombo vya habari mnakemea. Yaani iwe ajenda. Mnapomhoji mtu, lakini na swala la ukatili wa kijinsia limekithiri. Ndala hapo ilitokea Shinyanga, mtoto akalawitiwa miaka 5. Liabukande huko Shinyanga vijijini. Yaani ni kila hamna ambapo pana nafuu.
Hakuna.
Hakuna ambapo pana nafuu. Watu mke na mume wametofautiana, lakini yote haya mimi ninachokifikiria, tuna matatizo ya afya ya akili sasa hivi yameibuka
Unadhani sasa kuna umuhimu labda pengine serikali iweke kipaumbele kupita kila maeneo kuchunguza watu wenye matatizo haya?
kabisa. Nafikiri kuna matatizo kwa sababu kwa nini matatizo yamekuwa makubwa? Just imagine mtoto wa miaka 2, mwanamume kama baba hapa anaenda kumwingilia yule mtoto, ametamani nini?
Imani za kishirikina
Imani za kishirikina. Kwa hiyo tunahitaji elimu, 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 elimu. Ni lazima tuendelee na elimu ianzie majumbani. Jamani, elimu ianzie majumbani. Watoto wetu ana mwaka anaanza kuanza kujitambua tu, mtoto anaanza kuongea. Wazazi hatuongei na watoto wetu.
Kabisa.
Watoto wengine wanafanyia ukatili shuleni, wanafanyia ukatili kanisani, wanafanyia ukatili sijui madrasa, sijui wapi.
Yeah.
Lakini mama, mfano uko kazini, unatoka kazini labda saa 9 saa 10, huongei na mtoto, humchunguzi mtoto, hujui anaendelea na nini.
Yeah.
Na mtoto ametishwa, ukisema na kuchinja, hata sema yule mtoto. Kwa hiyo elimu ianzie majumbani, the way tunavyowalea watoto wetu, tunavyoongea nao, lakini tunavyowafuatilia. Tumekuwa busy mno.
Yeah.
Mtoto mdogo unampeleka boarding, unategemea nini? Hajitambui. Yaani uko hapa paka Kahama, si ndio?
Huna shughuli ya kufanya uwe busy.
Huna shughuli ya kufanya,
Usasa.
Ili mradi tu ukirudi upate muda wa kuchati.
usasa uchati, WhatsApp masaa 3, Instagram humo, Facebook humo.
Yeah. Umo.
Lakini mtoto kumwangalia umepata shida gani? Umepata kina mama sasa hivi hata kuwaogesha watoto wao. Kama umuogeshi mtoto wako utagundua kwamba ana tatizo?
Hatuwaogeshi.
Huwezi.
Haiwezekani.
Dada wa kazi ndio amekuwa kila kitu. Lakini dada wa kazi kuna mwingine ana roho nzuri, mwingine ni mkatili vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo swala la ukatili wa kijinsia kwa mkoa wa Shinyanga tunatakiwa iwe ajenda. Yaani iwe ajenda.
Sawa.
Yaani hata nadhani hata kwenye swala la afya kidogo linaweza likawa nyuma, la ukatili likawa mbele.
Bila ukatili. Wanasema kwenye eneo la ukatili pia, mheshimiwa, changamoto nyingine ni kwenye vyombo vya maamuzi, kwamba hatua hazichukuliwi stahiki kwa watu ambao wanakamatwa pengine wamefanya matukio ya ukatili.
Ukatili.
Hili unalitazama vipi?
Kwa kweli mimi nadhani kuna umuhimu wa kurekebisha sheria kabisa, kwa sababu anakamatwa mtu amefanya ukatili wa kijinsia, mama ameripoti au baba ameripoti, anakwenda polisi, alafu yule mhalifu anapata dhamana. Akipata dhamana anakimbia kwa sababu anajua kitakachofuata labda ni jela miaka 30. Lakini wakati mwingine vyombo vya maamuzi wanaanzia ngazi labda ya mwenyekiti wa mtaa au mtendaji wa kata, Wakati mwingine kuna kwetu na mazungumzo.
Mazungumzo.
Muelewane tu, najua nayamalizaje?
Wayamalize.
Kwa hiyo kwenye vyombo vya maamuzi napo kuna changamoto. Kwanza ingekuwa mimi ndo na maamuzi kabisa ya mwisho. Yaani ukilawiti ni risasi.
Aya.
Huko wamefika mbali sasa. Huko
Yaani ningekuwa mimi.
Ili kukomesha.
Kwa sababu inaumiza.
Yeah.
mtoto miaka 5, miaka 2, 3.
Inaumiza, inaumiza. Mimi ilitokea kwa rafiki yangu miaka ile, miaka ya nafikiri ilikuwa mwaka 2000, 2002. Mtoto wake alifanyiwa ukatili wa kijinsia. Unaona?
Naam.
Na mtoto wa mtu ambaye ana nafasi.
Okay.
Unaona? Shinyanga hapa. Unajua na hizi kesi mtoto anasikilizwa chemba. Mtoto anasikilizwa chemba kulinda haki zake. Daktari amesema huyu mtoto ameingiliwa.
Kama naikumbuka hiyo kesi.
Unaona? Lakini matokeo yake inakwenda mahakamani, hana hatia. Hebu imagine.
Daktari kathibitisha kwamba huyu kafanyiwa ukatili.
Kafanyiwa ukatili.
Mahakama, vyombo vya maamuzi, tunakuacha huru.
Acha huru. Ushahidi haujajitosheleza. Unajua kuna vifungu vya sheria ambavyo mimi sijasoma sheria. Kuna vifungu vya sheria ambavyo wakati mwingine kwa waliobobea sheria kinaweza kikapinda pinda tu kidogo mtu akaachiwa huru. Mimi nadhani kuna haja hata hao wenye maamuzi, mahakimu, labda majaji, na wenyewe wana familia, ni kina baba, ni kina mama, wafike mahala watende haki.
Yeah, ndio.
Japo sisemi kwamba hawatendi haki.
Yeah.
Wapo ambao wanatenda haki vizuri na wapo ambao hawatendi haki. Kama tulivyosema kwenye hospitali, kwamba kuna ambao wanafanya vizuri ambao wanafanya vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo hata huko kwenye vyombo vya maamuzi wapo ambao wanatimiza wajibu wao vizuri, lakini wapo ambao wanapindisha.
Naam.
Na waomba sana mahakimu, majaji, mapolisi, linapokuja swala la ukatili wa jinsia tuwe kitu kimoja. Lakini nadhani polisi wamefanya vizuri sana. Ndio maana sasa hivi kuna dawati la jinsia.
Okay.
Ukienda polisi pale unawakuta, wanakusikiliza na wanasaidia sana. Na hata sisi Chama cha Mapinduzi kupitia UWT tunawashirikisha sana sasa hivi kuhakikisha kwamba tunapata taarifa na tunafuatilia. Kinachotakiwa ni ufuatiliaji.
Bas.
Ufuatiliaji. Kwenye siku ya mwanamke duniani itukumbushe kwamba kwanza binadamu wote ni sawa. Hamna tofauti ya mwanamke na mwanamume. Matofauti yetu sisi ni kwenye kibiolojia tu, lakini kwenye swala zima la kuleta maendeleo, swala zima la usawa katika nyanja zote, kiuchumi, wanawake tunatakiwa tuwe mbele. Wanawake tunatakiwa tumiliki na kutawala mali zetu. Wanawake tunatakiwa tupaze sauti pale ambapo hatuna sauti. Wanawake tunapaswa kuilinda jamii yetu, kulinda kizazi chetu. Wanawake tunatakiwa tuwe viongozi wa mfano, kwa sababu 2025 tuna jambo letu.
2025?
Wanawake tuna jambo letu. Sasa wanawake ni lazima tushikamane, tufanye jambo letu. Wanawake lazima sisi ndio tunaweka madarakani wanaume
Na wanatusikiliza sisi sasa hivi.
na wanatusikiliza sisi.
Yaani wametaka wamekataa, lakini ndio ukweli ndio huo.
Unaona? Ndio ukweli ndio huo. Kwa hiyo wanawake, umoja wetu ndio ushindi wetu.
Ndio.
Wanawake tukishikamana, nchi itakuwa na amani. Wanawake tukipendana, nchi itakuwa na amani. Wanawake tukifanya kazi kwa bidii, uchumi wa nchi utakuwa. Kwa sababu mwanamke, angalia kazi ya mwanamke toka asubuhi mpaka jioni. Mwanamke ndio mchumi mzuri katika familia. Kwa hiyo katika siku ya wanawake, wanawake tujitambue, wanawake tujikwamue kiuchumi, wanawake tuingie kwenye nyanja za siasa.
Sawa kabisa.
Mwaka kesho kuna uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Wanawake wajitokeze wengi wawe viongozi, lakini wanawake tuhakikishe kwamba tunashiriki kwenye masuala mazima ya maendeleo sehemu zetu tunapoishi.
Oh.
Na nyie kina baba mnaponyanyaswa, toeni taarifa.
Naam. Ndio. Umeona?
Wengi hamtoi taarifa. Kwa hiyo unyanyasaji wa kijinsia sio kwamba uko kwa wanawake tu, na wanaume wanapigwa hawasemi.
Hawasemi. Mwambie huyo.
Wananyanyaswa ndani, kingono hawasemi, kiuchumi hawasemi, kifikra hawasemi.
Hasemi. Hasemi. Hawasemi.
Semeni, msiogope.
Mtakufa na tai shingoni.
Sawa.
Semeni.
Tutajitahidi mheshimiwa, tutajitahidi.
Dawati la jinsia lipo sio kwa ajili ya wanawake na watoto tu, hata wanaume mnatakiwa muende.
Tutajitahidi mheshimiwa. Tutatoa taarifa. Tunaumizwa kweli mheshimiwa. Mambo ni mazito.